Tuzungumze na Mwalimu Deo Kalolela tupate kufahamu historia yake kidogo. Mwalimu, tumwimbie Bwana.
Naam, katika roho na kweli.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristu.
Tumaini letu.
Tumeanza kusikia nyimbo zako tangu mimi nikiwa mdogo binafsi, na wewe utakuwa na historia yako ya maisha mpaka sasa hivi, kwa sababu tumekutana katika mazingira fulani. Nataka sasa utakuwa unatusimulia hatua kwa hatua kisa chako tuweze kufahamu Mwalimu Deo Kalolela alitokea wapi na yupo wapi mpaka sasa. Nafikiri hiyo ni story ambayo mtazamaji anapenda kuisikia. Mwalimu,
Naam, naam, naam.
kwanza tuanze kuzaliwa, ulizaliwa wapi, afu tuingie kwenye safari yako ya kimuziki.
Aha. Mimi kwa kuzaliwa nimezaliwa katika huu mkoa wa Dar es Salaam, katika wilaya hii ya Ilala. Kipindi hicho baba yangu na mama yangu walikuwa wanaishi hapa.
Tuingie kwenye historia yako ya muziki, ilianza wapi?
Mimi sasa katika fani yangu ya mziki hii ilipokuwa imeanza, nipo wakati huo nipo katika masomo ya sekondari mwaka 88. Hapo nilipokuwa sekondari nikiwa form 2, nilikuwa nina hamu sana ya kutaka kujua huu mziki, ingawa nilikuwa ninaimba kwaya za shule tangu niko shule ya msingi, lakini pale ndipo hamu yangu ilipokuwa kubwa, na naweza nikasema kwamba hamu yangu iliongezeka zaidi nilipokuwa nikizisikia hasa nyimbo za Padri Kayeta ambaye sasa ni marehemu. Yule ndio alikuwa amenivuta mimi niingie sasa katika fani ya mziki, kwa sababu wakati ninapokuwa likizo nyumbani huko Ifakara huko, kulikuwa na kwaya ambayo ilikuwa inafundishwa na mzee wetu mmoja anaitwa Mzee Venance Lyapembile. Walikuwa wakizimba sana zile nyimbo za Kayeta. Basi sasa mimi nilikuwa nikizipenda, lakini namna gani sasa ya kujiunga na kwaya, hiyo ndio nafasi nilikuwa sina, na hobi ya kujiunga na kwaya bado nilikuwa sina, ila nilikuwa napenda kuimba sana sana sana, ilikuwa damuni kabisa, unaona eh? Basi sasa wakati niko pale nasoma sekondari, na ulifika sasa muda ambao na mimi natakiwa nipate sakramenti ya kipaimara. Pale ndipo nilipoanza mafundisho pale nikiwa Mbeya. Sasa nimeanza mafundisho ya kutaka kupokea sakramenti ya kipaimara. Ilipofika siku sasa ya kupokea kipaimara, wakati tuko Mbeya pale, tulipangwa mstari mmoja, tukawa tunahojiwa maswali bwana, kwamba wewe unajishughulisha na nini katika kanisa, wewe unajishughulisha na nini katika kanisa. Sasa alikuwa ni makamu wa askofu kipindi hicho miaka 88. Alipokuwa anakuja mmoja baada ya mwingine kutuuliza hilo swali, mimi nilikuwa nimekaa kwenye ule mstari najiuliza, hivi akifika kwangu nitamjibu nini? Nikikumbuka nilikuwa nimeshaacha ule utumishi wa kanisani, ministrant yule, nilishaacha miaka mingi, tangu miaka ya 77, 78 huko nilishaacha sasa kutumikia. Sasa muda huu nasoma sekondari, sikuwa nikijihusisha na kitu chochote. Basi nikawa najiuliza nitafanyeje hapa, nitamjibu nini huyu padri, nitamjibu nini huyu padri? Lakini wakati nainama chini kutafakari, nimeinua macho hivi, nikaona tayari ameshafika kwangu bwana. Basi nikamjibu tu kwa urahisi, nikamwambia mimi sijishughulishi na kitu chochote.
Mwalimu Kalolela, uko serious kweli?
Kabisa, yani kabisa. Sasa ningeongea uongo tena wakati ule nasubiri kupokea sakramenti ya kipaimara, alafu niongee uongo wakati jana yake tumetoka kuungamishwa.
Kweli.
Unaona bwana. Basi nikamwambia mimi sijishughulishi kitu chochote, nikiwa mkavu kabisa, mkavu mkavu. Akasema ya basi, ukitoka hapa sasa, ukitoka hapa nenda ukajiunge na kwaya. Nikamwambia sawa. Basi kuanzia hapo namkumbuka alikuwa ni Padri Miso kama sikosei, anaitwa Padri Miso, huyu makamu askofu.
Mwingereza, mzungu.
Ni Mwafrika tu.
Aha.
Alikuwa ni Mwafrika tu. Kuanzia hapo ni kama vile alikuwa amemwaga upupu kati ya watu. Basi mwili sasa hapo unakwambia, yani mwili unachemka, yani unachemka kweli kweli, kwamba lazima nikajiunge na kwaya, lazima nikajiunge na kwaya. Hapo akili ilikuwa ni ya kujiunga na kwaya tu, sio kwamba labda nifikiria kwamba nikijiunga na kwaya ndio nitaufahamu muziki, ila muziki sasa ulikuwa ndani ya damu kabisa kabisa, na upenda katika uimbaji. Basi Ikawa sasa Jumapili, ilipofika Jumapili baada tulipopata kipaimara pale, sasa Jumapili iliyofuata nikaenda kanisani Kigangoni kwetu panaitwa Iyunga. Wakati huo ilikuwa ni Kigango, sasa hivi ni parokia sasa hivi. Inaitwa Kigango. Basi nikaenda pale. Sasa unajua tena kujiunga kwaya mara nyingi mtu anakuwa na uoga fulani hivi. Basi na mimi nilikuwa muoga. Kwa hiyo nikawa nimekaa tu kwa nje hivi kama kawaida. Unajua zamani waumini sio wengi sana kwenye ibada, wanakuwa wachache. Kwa hiyo ibada ilikuwa ni moja tu. Kwa hiyo huwa tunakaa nje tunasubiri ule muda ukifika, hapo ndio tuingie ndani. Sasa wanakwaya katika sehemu nyingi kabla ya misa ijaanza huwa wanapenda kufanya mazoezi. Basi wakati wanafanya mazoezi kwenye kile chumba, mimi nikasimama nje kwa mbali, nikawa nawachungulia kule ndani. Basi wanaimba wenyewe, wanaimba kabisa, mimi nawachungulia tu. Nafsi inaniambia, si uliambiwa ukajiunga na kwaya? Sasa nitaanzaje kwenda kujiunga pale? Shughuli ilikuwa pale. Miguu inakwambia kama imefungwa kamba hapo chini hapo. Imefungwa kamba, kuondoka kwenda pale ngumu. Basi bwana, Roho wa Mungu akishaamua kupanga vitu vyake hakuna atakayepinga. Na mimi ndipo mahali ambapo nilipoamini kipaimara, kipaimara pale kule Roho wa Mungu anashuka. Roho wa Mungu pale anafungua vipaji. Basi nimekaa pale sijui namna gani nitaondoa mguu wangu kwenda pale ndani. Yaani huwezi kuamini. Alitoka bwana mmoja anaitwa Moses Maya. Alikuwa anaimba kwaya kule ndani. Aligeuka akaniona mimi kwa nyuma hivi. Basi akatoka pale akaja moja kwa moja, moja kwa moja pa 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 mpaka kwangu pale. Akanishika mkono akaniambia, twende ukaimbe kwaya bwana. Nikamwambia, bwana mimi sina uzoefu wa kuimba kwaya bwana. Twende tu, utaenda kujifunza pale, walimu wapo. Sasa amenishika mkono, najifanya kama najizuia, lakini nafsi inaniambia nenda bwana, nenda bwana, nenda bwana. Miguu ina
Ni ile unataka na utaki.
sitaki nataka, sitaki nataka. Unaona? Basi huko nakwenda, nakwenda, nakwenda. Basi nikajiunga, nikapanda ngazi pale ta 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 ta, nikaingia kwenye lile darasa. Alipokaa yeye yule Moses Maya, ndipo na mimi nilikaa hapo hapo kwenye sauti ya tatu. Basi nikaendelea kuimba. Kuanzia pale ndio basi nimejiunga na kwaya sasa.
Mwalimu wako wa mziki alikuwa nani?
Hapo wakati huo alikuwepo mwalimu mmoja anaitwa Charles Nzenga na mwalimu mmoja anaitwa Emmanuel Mtote. Hawa walimu bwana wametoka katika mazingira tofauti. Mwalimu Emmanuel Mtote huyu ni mwenyeji wa Tanga, ingawa yeye ni mgogo wa Dodoma huko. Sasa yeye alikuwa na kipaji cha ajabu. Alipokuwa anaimba kule Tanga, alikuwa na uwezo wa kuzisikiliza zile nyimbo wakati mwalimu anafundisha, afu anachukua sauti zote nne zinakaa hapa kichwani. Kwa hiyo alikuwa anafundisha pale kwaya kwa kichwa tu, hajui nota hata moja.
Mwalimu, umenikumbusha mbali, kwa sababu hata mimi kabla sijajua kusoma nota vizuri nilikuwa na kariri zile sauti, afu nikienda mbele wanakuwa nakamata kopi kabisa, wanaona huyu teacher kweli lakini hamna kitu.
Basi bwana, huo ndio wasifu wa mwalimu Emmanuel Mtote ambaye naye alikuwa anafundisha hiyo kwaya. Tukija kwa huyu mwalimu mwingine Charles Nzenga, huyu naye alikuwa hajui nota hata kidogo. Yule jamaa bwana alikuwa akitega sikio hivi kwenye redio, anaondoka na sauti zote nne.
Hata iwe counterpoint.
Yaani kwa kweli kuna watu wenye vipaji, kuna watu wenye vipaji. Anaondoka na sauti zote nne. Wimbo umeisha naye kaondoka na sauti zote nne.
Na maneno
Na maneno kila kitu.
hajaandika sehemu.
Yaani nakwambia ni kila kitu mpaka mashairi. Sio nakwambia kuna watu wana vipaji bwana. Sio sisi sasa hivi mtu ukishafundisha muziki ukikunyang'anya tu ile karatasi ya nota umesahau kila kitu. Yule jamaa alikuwa ni balaa. Sasa hao ndio walikuwa wakitufundisha. Lakini cha ajabu sasa, ambayo ndio nimesema kipaimara cha kuheshimiwa sana. Yaani ule mwaka 88 ndani ya miezi michache ile ambayo niimba kwaya pale, nikaanza kutamani kujifunza muziki. Yule mwalimu Emmanuel Mtote alikuwa anashika kitabu kimoja hivi cha marehemu Nyundo, kina nota. Yeye alikuwa anakishika lakini hajui kusoma zile nota. Sasa mimi nikafikiri anazifahamu kuzisoma zile. Nikamwomba yule mwalimu, naomba unifundishe hizi Ndio akaniweka wazi, bwana, mimi sizifahamu kabisa. Unaona? Nikamwambia basi mimi naomba hicho kitabu niwe nakisoma. Nilichofanya mimi nikawa ninaangalia ile sauti ya tatu nilikuwa nikiimba na kwenye ule mziki ule. Sasa naziangalia zile nota, hii hapa pamepanda, hapa pameshuka, hapa pamepanda, hapa pameshuka. Na nilivyokuwa nikifundishwa, nikasema kumbe ikishuka hivi nalia hivi, kumbe ikipanda hivi nalia hivi, ikishuka hivi nalia hivi. Nikasema okay, basi hamna shida.
Sasa hapo ulijuaje ndio sauti ya tatu? Kwa sababu vile virungu vinachanganya pale.
Yaani nakwambia Roho wa Mungu Bwana anafundisha mwenyewe. Mimi nalikubali sana lile neno la Mungu alilosema kwamba utafika wakati nitaweka maneno yangu ndani yenu, wala kutakuwa na haja mtu kuwafundisha. Ndio pale nimekuja kuamini. Nimeangalia tu kuna virungu vinaangalia juu, viko mwanzoni pale, nikahisi itakuwa ni sauti ya kwanza. Kuna virungu vinaangalia chini katika zile sauti za mwanzoni mbili, nikajua hii itakuwa ni sauti ya pili. Alafu tena chini pale kwenye ile F clef pale virungu vinaangalia juu, nikasema hii itakuwa ni sauti ya tatu. Hii F clef naijua sasa hivi kwa sababu nimeshaufahamu muziki. Na vile virungu vikaangalia chini, nikasema hii itakuwa ni sauti ya nne.
Wewe ukahisia tu, ukakisia.
Yaani nikakisia tu namna hiyo.
Na ikawa ndo kweli.
Sasa na baadaye ikaja kuwa ni kweli. Nilikuja kumpata mseminari mmoja ambaye sasa yeye alikuwa anazifahamu zile nota. Alipokuja pale alikuwa anapita tu, anakwenda zake Chunya kwenda kuchimba madini. Akatumia kitabu kile kile kutufundisha nyimbo. Basi nikambana pale. Nikamwambia sasa wewe, mbona wakati unafundisha unataja vitu si do re mi fa so la ti do, ni nini hivyo? Akasema hii ndio milio yenyewe ambayo tunaisoma kwenye kitabu. Ukishaijua hii basi muziki utausoma vizuri. Nikambana pale pale sasa, naomba unifundishe hii. Ndio akaanza kunifundisha hii. Do re mi fa sol la ti do.
Jina la mseminari na?
Aisee, jina silikumbuki bwana. Yaani nilikuwa na dandia dandia tu walimu nimelisahau, lakini alikuwa ni Mchaga mmoja hivi.
Kumbe wa kwetu. Mwalimu, ningependa sana kukaa kusikiliza histori na mtazamaji pia anapenda sana kukaa kusikiliza. Lakini mwalimu, kwa sababu ya muda, mimi nitakuwa na ombi. Na kuomba kesho uje kwenye kipindi cha Sauti Live tumalizie historia yako kwa sababu inagusa sana.
Sawa sawa, hamna shida. Mimi niko huru.
Kwa hiyo tumefikia pale kwa mseminari. Mtazamaji maki hiyo, tumefikia kwa mseminari. Mtazamaji, tumejifunza mambo mengi kutoka kwa Mwalimu Deka hapa kwamba kipaimara ni cha kuheshimiwa sana. Watu wanakichukulia mzaa mzaa tu, lakini kweli Roho wa Mungu anashuka na analeta yale mapaji yake saba.